Lakini kwa sababu walikuwa na kazi nyingine ya kufanya, maana Yesu alikuwa anaendeleza mwendelezo wa kuendelea kuwapata wengine. Sema amina. Kwa hivyo wale wanafunzi waliachwa kwa kazi moja tu, kwamba wakae hapa duniani ili waweze kuendelea kumzalia Mungu matunda. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu anasema, hebu rudia tena tusikie vizuri.
Yohana 17:15.
Aha.
Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu,
Mimi siombi uwatoe katika ulimwengu,
bali uwalinde na yule mwovu.
lakini walinde na yule mwovu.
Wao si wa ulimwengu,
Biblia inasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyokuwa wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo ulimwengu.
Kwa hivyo kuna neno moja
Watakase.
Wachia tu hapo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye amenunuliwa mara ya pili na kuitwa mtoto wa Mungu na kuzaliwa na kuitwa mtoto wa Mungu, yeye si wa ulimwengu tena. Ndio maana lazima tabia zake zi exchange. Hauwezi kuendana na ulimwengu tena, wala hauwezi ukafanana tena, wala hawalingani tena, ni mtu tofauti. Sema amina. Tofauti tulionao Wakristo wengi wa leo bado wanafanana na dunia, na mtu yoyote ambaye bado anafanana na dunia, tabia zake ni za dunia, ujue mbinguni hauwezi ukaingia. Na kuna vitu pia utajifungia kwenye maisha yako hapa duniani, maana Mungu anapokuwa na mahusiano na mtu wake huwa ana connect naye. Kuna siku nilikwambia kitu, nikakwambia Marekani wameweka balozi zao hapa Kenya, na kazi ya balozi ni kuwakilisha mtu wake. Maana yake hata akipata tatizo anamtetea. Sema amina. Kwa hiyo mtu ambaye ni raia wa mbinguni, serikali ya mbinguni huwa inamulika. Hata wakati anapopata shida, Mungu anatuma. Kwa sababu wakati wote mtu wa hapa wa Marekani hata kama atanyanyaswa na serikali ya Kenya, serikali ya Marekani haiogopi gharama itakayotumia. Inaweza tumia hata ndege za kivita, inaweza tumia hata jeshi, kwa sababu ya mtu mmoja ameshikwa. Sema amina. Hamjawahi kusikia hata kule Israeli, Mwisraeli mmoja ameshikwa na tuseme labda na jeshi la Hamas, kama umewahi kusikia. Lakini mtu mmoja anasababisha Israeli inatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kwenda kumkomboa yule mtu. Watu wanakufa zaidi ya mamia ya mamia, lakini mtu mmoja anatafutwa. Sema amina. Kwa hivyo ukiwa hapa duniani, wakati unapokuwa na relationship na Mungu, yaani mtu ambaye amenunuliwa kwa damu ya Kristo na akakubali kununuliwa na akakubali kumuishi Yesu, yaani connection yake na mbingu iko sawa sawa, hata wakati anapopata shida, hata wakati anapovamiwa, hata wakati ambapo anaonewa, mbingu huwa zinatumana kwa sababu ni wao. Umenielewa? Sema amina. Yaani mbingu, ndio maana Yesu akasema sitawaacha ninyi. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha mpaka mwisho wa dahari, kwa sababu tayari wewe ni mtumishi wake. Sema amina. Tayari wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo mtu yote amenunuliwa kwa damu ya Yesu ni mtoto wa Mungu, ni raia wa mbinguni. Hebu sema mimi ni raia wa mbinguni. Sema kwa sauti kubwa, mimi ni raia wa mbinguni. Sasa raia wa mbinguni wako na sura yao, wako na tabia zao, wako na mienendo yao, hawafanani kama duniani tena, hata kama wanaishi duniani. Unachopaswa kujua wewe ni msafiri. Sema amina. Hata kama uko duniani, uko njiani unaelekea kwako, unaelekea kwenu, maana kwenu si hapa. Tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Najua mnaendelea kunielewa na Mungu wetu ataendelea kugusa maisha yenu. Hebu soma kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 11. Nataka uelewe kabisa kwamba wewe ni msafiri. Mtu yote ambaye amenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tabia zake zinapobadilika, anaishi katika nchi ambayo ni ya ugeni, lakini watu wa nchi ile wanaona mtu huyu hafanani na wao, hawawezi wakampenda kwa sababu hakuna vile anaweza akafanana na wao, hawezi kufanya wanachokifanya wao, hawezi kwenda sawasawa na wao. Sema amina. Maana yeye uraia wake ni wa mbinguni, japo anaishi hapa. Maana kwa nini Mungu alikubakisha ukae hapa? Wewe ni mwakilishi wake. Sema amina. Bwana asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu.
Tasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2:11.
Aha. 11.
Wapenzi na wasihi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Aha. Kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipingana nazo roho. Kwa hivyo tuna mtu ambaye amezaliwa mara pili na kuitwa mtoto wa Mungu akiwa hapa duniani ni msafiri. Hapa si kwake. Kwa hivyo lazima akae katika hali ya ugeni, awe mtu ambaye yuko tayari katika safari yake. Sema amina. Tatizo tuko na Wakristo wengi, lakini ukiangalia tabia zao ni za kidunia, mawazo yao ni ya kidunia, maongeo yao ni ya kidunia.
Yao ni ya kidunia. Na mimi nakwambia mpendwa, nitakufundisha kweli mpaka Yesu atakaporudi. Aidha nitatolewa mbele yako niende popote, mbegu nitaiacha hapa. Sema amina. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuambiwa ukweli ili uweze kupona. Usiangalie mtindo wa makanisa mengine, usiangalie mapasta wengine wanavyofundisha, usiangalie manabii wanavyofundishwa. Unachotakiwa kukiangalia sana ni neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako. Sema amina. Ndio maana nasema siku zote, hata kama nafundisha, mnafaa mnitazame mimi na muige mfano. Paulo anasema mniige mimi kama muige mfano, yaani anasema kwamba mnifuate mimi kama nilivyomfuata Kristo. Kwa hivyo kumfuata Paulo wamfuate kwa sababu ni Paulo anazungumza. Wanaangalia tabia za Paulo, wanaangalia mafundisho yake, wanaangalia kama anafanana na Yesu. Wakikuta vile amesema anafuata Yesu ni kweli, basi inabidi wamfuate. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kitabu cha John, First John chapter 2 verse 15. Kuna mambo nataka uyajue mpendwa. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili tabia yake ni tofauti. Hawezi akavaa ovyo, hawezi akazungumza ovyo, hawezi akazini, hawezi akaiba, hawezi akasema uongo, hawezi akasengenya, kwa sababu amezaliwa mara ya pili. Sema amina. Ni mtoto wa mbinguni. Tusome tusikie, mtu wa Mungu.
Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15.
Nasema nini?
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Biblia inasema mtu akipenda dunia, kumpenda Baba, shikilia tu hapo, utaendelea.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Nasema ukisema kwamba unampenda Mungu, kumpenda Mungu, yani ukisema kwamba unampenda Mungu, huwezi kuipenda dunia, maana anaipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Yani kwa maneno mengine, bado yeye sio citizenship wa mbinguni, bado yeye ni raia wa duniani, bado anajaribu kujitanisha na mbingu, lakini mbingu hazimjui. Maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu ana muhuri uliotiwa ndani yake ya kuonyesha kwamba huyu ni wa Mungu. Popote wapo mbingu zinakumonita. Sema amina. Sio kama nielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zinakumonita everywhere you are, everywhere you go. Chochote unachokifanya, unavyoongea, unavyovaa, unavyokaa na majirani zako, unavyokaa na watu walio marafiki zako, unavyofanya biashara zako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinakumonita. Kwa sababu tabia yako ikiwa ya Mungu ikiwa ndani yako, hata biashara unazozifanya hautazifanya vile dunia inavyozifanya. Maana dunia zimezoea uongo, imezoea ma corruption, imezoea nini? Uongo. Sema amina. Ndio unakuta watu wafanya biashara wengi hata wako tayari kununua vitu ambavyo kabisa wanajua kabisa hizi vitu ni kinyume. Ni kinyume na serikali na sheria ya serikali. Watu wanakwepa hata kulipa kodi, na unajua hata kulipa kodi, Biblia imetuamuru kwenye kitabu cha Warumi 13, mtu wa kodi mpatie kodi, mwenye mamlaka heshimu mamlaka yake, mtu wa hofu muogope. Sema amina. Kwa sababu kitu mmoja unapaswa kuelewa, hata rais wa nchi hii ni mtumishi wa Mungu, hata polisi ni mtumishi wa Mungu. Mwanajeshi kwa kuua kwake na kuendelea kuua watu kwa ajili ya kulinda nchi yake ni kutumikia Mungu, anatumikia. Sema amina. Kwa hivyo hata mwanajeshi anapoua kulingana na sheria ya nchi haisabiki dhambi mbinguni. Maana tunasema Biblia inasema usiue. Yeye ni mlinzi wa nchi yake, anatii sheria iliyowekwa. Sema amina. Kwa hivyo usiniambie kwamba huwezi kuwa mwanajeshi umeokoka. Unaweza kuwa polisi umeokoka, unaweza kuwa mwanajeshi umeokoka. Maana tabia zako pia zitabadilika ukiwa umeokoka. Kuna vitu huwezi kufanya kinyume against na sheria iliyokuweka. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisema mtu ambaye anasema yeye ni raia wa mbinguni hawezi akaipenda dunia kwa sababu nafsini mwake anampenda Mungu. Sema amina. Hawezi akakubaliana na dunia. Ndio maana anasemaga siku yote mtu aliyeokoka hawezi akatembea na fashion dunia inapokwenda na fashion. Hawezi kutembea na mitindo ya kidunia. Siku hizi tumesikia watu wakisema kuna injili ya sasa, tunakwenda na wakati. Wachini waambie, wanaokuambia tunakwenda na wakati wanakuingiza kwenye giza. Watanzania wanasema kwamba wamekuingiza kwenye, wanasemaje tena? Wamekuingiza chaka. Wana maneno mengi wanazungumza. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hajawahi badilika siku yoyote, na yeye si kigeugeu. Alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Kitabu cha Hebrews chapter 8 verse 13 inasema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hakuna injili iliyowahi kubadilika. Injili ni ile ile tokea mwanzo. Sema amina. Wewe ukienda ukianza kuvaa trouser moja imekatwa moja upande huu ni mguu uko wazi na hapa imefunika, alafu niambie lazima uhubirie vijana wa sasa vile kulingana na vile wako mazingira sasa na waruhusu waingie kanisani walivyo. Hiyo ni injili yako.
Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu raia kule mbinguni hakubadiliki hata siku moja. Vile kulivyokuwa ndivyo kulivyo na ndivyo. Kwa hivyo raia wake watakuwa kama watoto wa mbinguni. So sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Maana kila kilichomo duniani,
Nasema kila kilichoko duniani, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
Maana kile kinafanya hata wakina dada wengi waanze kuvaa nguo fupi fupi ama za kukaza miili yao ni kutaka kuonyesha vile mwili wako ulivyoumbwa, kuwatamanisha wengine. Mtu ambaye ni wa mbinguni, hata ndani yake kunakuwa na kitu kinachoitwa wivu wa Mungu. Kuna kitu hawezi kubali kusababisha wenzake waanguke. Kwa sababu Biblia hata inasema kwamba mtu mmoja atakayesababisha mmoja wa wadogo hawa, yaani watumishi wa Mungu ama mtu aliyeokoka akaanguka kwa sababu yake, Biblia inasema kwamba hiyo adhabu atakayoipata ni afadhali angefungiwa jiwe la shingo akatumbukizwa nalo kwenye bahari kuliko hiyo adhabu atakayopata. Sema amina. Hebu umewahi kufikiria mtu akikufungia jiwe akiwa kwenye bahari inakuwaje? Maana linakupeleka tu. Mahali nitaka kukuweka ni hapo. Biblia inasema kwamba ni afadhali upate hiyo adhabu kuliko ile adhabu utakayopata. Kwa sababu unaposababisha mtu anaanguka kwa vazi lako, kule kule duniani, vile unavyokaa. Unajua siku hizi tuna sura za kipepo. Ndio maana unaona mtu ameweka foundation. Mtu ameokoka hawezi akaweka sura bandia, sura ya kitapeli. Mtu ambaye ameokoka hawezi akaweka makope kama za shetani. Hawezi akaweka makucha kama ya pepo. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine kaambia hata hizi nywele zinazosuka nikianza kuhubiria kwa mtamo kwa church. But it is true kwamba hata nywele hizi zina madhara yake. Maana huwezi kumkosea Mungu, huwezi kumkosoa Mungu aliyekuumba. Biblia inasema kwamba alipoumba mwanadamu na akaumba vitu vyote, akatazama akasema, tazama vitu vyote nimevifanya ni vizuri. Sema amina. Kwa hivyo Mungu alijisifia wewe, mbona usijisifie kwa ajili ya Mungu? Ikiwa Mungu anajisifia wewe akasema alikufanya na kuona chombo chema, why you change your face? Sema amina. Unapiga foundation, unapiga. Unajua kuna watu wengine hata ukiwaweka hapo waanze kuabudu ni tatizo kwao, maana jasho litamtoka, foundation itaanza kuanguka. Na ndio maana unakuta tu yuko hapa kwa wamebeba vitu vya kuwadisturb. Wakati ambapo unataka kumwabudu Mungu, na wacha nikwambie, kuabudu Mungu si kuingia kanisani. Kuabudu Mungu ni everything you do. You are, sijui nitazungumza kizungu gani. Unasema everything you do. Everything you do. Sema amina. Kudo ni kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachokifanya, mwambie wenzako kila kitu unachokifanya ni ibada. Mwambie kula ni ibada, kuvaa ni ibada, kutembea ni ibada, kuongea ni ibada, kulala ni ibada, kuamka ni ibada. Kwa hivyo ibada zote lazima zimpe Mungu nini? Si usome usije ukasema ni pastor anasema. Kitabu cha First John nani Corinthians chapter 6 verse 19. Shikilia tu hapo pastor, nitakurudia. Sikuachie. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ningekuwa na muda mzuri niwafundishe mpaka ningemaliza ujumbe wangu, siwezi kumaliza, nakimbia pahali. Sema amina. Hebu sema tusikie. Umeenda sana.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Nasema nini?
Wakorintho wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Ama hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Mlinunuliwa. Sikiliza, mlinunuliwa kwa thamani. Kwa hivyo walio raia wa mbinguni walinunuliwa kwa thamani, si pesa ilitumika wala dhahabu, lakini damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi, huu mwili ndio unaotembea, huu mwili ndio unaovaa, huu mwili ndio unaongea, huu mwili ndio unaolala, huu mwili ndio unaamka, huu mwili ndio unasafiri. Anasema mtukuzeni Mungu katika mwili wako. Kwa hiyo chochote mwili wako unachofanya kimpe Mungu tukufu. Sema amina. Umenipata vizuri? Kwa hivyo lazima ulishike sana. Usije kuniangalia sura yangu, angalia kile ambacho nachokuambia. Usiende kunilinganisha na pasta mwingine. Mimi si kama wewe pasta unaangalia. Mimi niko kivyangu. Sema amina. Na ninahubiri ambacho Mungu amenipatia. Ukikuta ni uongo, jijazie wewe mwenyewe. Sema amina. Na siku yote ukitaka kuwa adui wa Mungu, ipende dunia. Soma kitabu cha Jacob chapter 4 verse 4. Bado kuna kitu hapo umeshikilia mtumishi. Siache. Jacob chapter 4 verse 4.
Nitasoma Iliyoandikwa Waraka wa Yakobo 4 mstari wa 4.
Inasema nini? Waraka wa Yakobo 4 mstari wa 4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia hii
Nasema enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia
ni adui wa Mungu?
ni adui wa Mungu.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kufanana na dunia ni adui wa Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa umeokoka na uko kanisani unaabudu, lakini wewe ni adui wa Mungu. Mbingu zinakuangalia tofauti na vile unavyowaza. Maana huwezi ukagairi Mungu na uwe rafiki yake. Lakini ukitaka kumtii Mungu ndio utakuwa rafiki yake. Ndio maana kitabu cha Isaya chapter 1 verse 19 ama 18 from 18 19 nasema ukitii Mungu utakula mema ya nchi. Kwa hivyo unapokuwa adui wa Mungu, hata ardhi inakuwa adui yako, miti inakuwa adui yako, kila unachokifanya kinakuwa adui yako. Maana ndio maana wakati Adamu alipokwenda kinyume na Mungu, Mungu alimwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana ardhi ndio imebeba kila kitu. Sema amina. Hiyo sofa sisi tumeikalia ni ya ardhi. Hiyo nyumba unaikaa imetoka kwa ardhi. Hiyo nguo umeivaa imetoka kwa ardhi. Kwa hivyo ardhi ikishalaniwa, kila kitu kinakuwa against wewe. Sema amina. Iwe ni ndoa yako itakuwa against wewe, kazi yako ni against wewe, biashara yako ni, kwa sababu kila kitu kimelaaniwa kwa ajili yako. Maana ukishakuwa adui wa Mungu, elewa dunia imelaaniwa kwa ajili yako. Lakini ukishakuwa rafiki wa Mungu, wewe ni mtawala, dunia iko chini ya miguu yako. Sema amina. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ukitaka kuwa rafiki wa dunia, ndugu yangu, ukitaka kuishi kwa hii dunia vizuri na umpendeze Mungu, usiishi kutazama mitazamo ya watu. Usiishi kutazama vile ndugu yako anakaa, nyanya yako anakaa, baba yako anavyokaa, rafiki zako anavyokaa, dunia inavyokwenda. Tazama mbingu inasema nini kuhusu maisha yako. Sema amina. Ndio tabia zako zilingane na mbingu. Ndio maana wengi leo wana mapepo, wengi leo wanaonewa na nguvu za giza. Leo wengi wanaishi katika mateso na laana na wako kanisani. Nataka nikwambie ahadi za Mungu ni amina na kweli. Kama alisema alikuhamisha katika ulimwengu wa giza, it is true. Maana ulimwengu wa giza ndio unaonea watu. Kwa hivyo kutoka kwenye ulimwengu wa giza automatically vifungo vinaondoka, laana zinaondoka, mateso yanaenda, magonjwa yanatoweka, unaishi ukiwa na afya. Sema amina. Yesu akasema kwenye kitabu cha John chapter 10 verse 10, mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Lakini mimi Yesu nimekuja muwe na uzima tena muwe nao tele. Kwa hivyo kuishi na afya ni guaranteed. Si useme amen. Amen. Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Malizia pale pale mtumishi tulioacha hapo. Soma hapo.
Nitasoma mstari wa 17. Na dunia inapita
Nasema na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu hata milele.
pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Sema amina. Yaani maana yake ukifanya mapenzi ya Mungu, hata wachawi wasema watakuondoa duniani, wao ndio wataondoka. Wakiweka mitego ikunasa itawanasa wao. Wakichimba shimo ili utumbukie ndani yake, wao ndio watakaotumbukia. Wakiroga watoto wako wasisome, wako ndio watasoma. Wakisema kazi yako iharibike, yako ndio itaharibika. Sema amina. Maana mbingu zimekuwakilisha, zimekushikilia, zinakumonita. Kila mahali unapokwenda mbingu zinakutazama. Kuna jeshi la malaika ambalo linakufuata. Ndio maana Yesu akasema, Biblia inasema kwamba malaika watakuwa watafanya kituo. Maana malaika wanafanya kituo kufanya gani? Malaika ni bodyguard wako. Popote unapokwenda zinakumonita, mbingu zinatembea na wewe, usije ukanuiwa. Anasema mabaya hata kupata wewe. Tauni itaweza tokea katika nchi, makumi elfu watakufa, wataanguka kwenye ubavu wako wa kushoto na maelfu upande wako wa kulia. Lakini wewe tauni itafika katika nyumba yako. Sema amen. Yesu makofi mazuri. Na maneno hayo nimezungumza, ukitaka kuyasoma kayasoma kwenye kitabu cha Zaburi 91, anzia pale 2 kuendelea utayapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupige Yesu makofi mazuri tena. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa pili. Sura ya 4 mstari wa 10, wa pili, mstari wa pili.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza Petro 4 mstari wa 2.
Inasema nini?
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Nasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Endelea. Mambo ambayo
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
uliopita. Kuna wakati tulitenda hayo mambo, kuna wakati tulifanya hizo vitu, lakini ilitosha wakati tumenunuliwa tukafanya watoto wa Mungu. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu.
Kuenenda Ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda pamoja nao.
Nasema kuenenda katika ufisadi, tamaa na ulevi na karama za ulafi na ulevi na ibada ya sanamu isivyo halali, mambo ambayo dunia huone ya kuwa ni ajabu ya wewe kutokwenda pamoja nao, kwa sababu ukiacha vitu fulani, wakati mwingine dunia inaweza sikuelewa, wakati mwingine inaweza kuambia unajifanya, wakati mwingine atakusaidia mpaka siku anakuambia tutaona, maana walijua ulivizoea, hutavirudia, maana huwezi kuviacha, but hawajui nguvu iliyo ndani yako. Sema amina. Kwa sababu wewe hauachi kwa nguvu zako. Kuna wakati kwa tunavuta sigara, tunakula miraa. By the way, kuacha sigara ilikuwa ni ngumu sana. Nilijaribu mara nyingi nikashindwa. Mimi nilikuwa navuta sigara inaitwa Ebaskins na ingine inaitwa Ebasmild. Nilitoka kwa sport, kwa ICM, nikatoka kwa ICM nikaenda kwa hizo. Na nilikuwa nazivuta sana. Kama kuna kitu kilikuwa kinanikuia kigumu kuacha ni hiyo sigara. Lakini siku ile nilimpa Yesu maisha. Mimi hata kuniambia hiyo kiu ilienda wapi? Hata kuniambia niliteseka nikisema, kwa sababu kuna wakati ulikuwa unaiacha, alafu unakaa unasikia hapana, unajaribu kumwambia mtu umekaa kuanzia asubuhi masaa 5 na kabla nijaribu kidogo, naendelea kuacha, bado utajikuta umeirudia. Lakini siku niliokoka ilikuwa ni once. Si hata sikufikiria tena eti nione mtu anawaza sigara nikaanza kuifikiria. Hiyo ilitoka automatically kwa sababu kuna power. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa maneno mengine aliwapa uwezo wa kufanyika raia wa wapi? Wa mbinguni. Sema amina. Kwa hivyo mbingu zikishakuja juu yako zina kuexchange. Kile kinafanya watu wengi wanakosa kubadilika katika maisha yao ni kwa sababu wameokoka, lakini kuna miungu bado wameishikilia na Mungu hajaingia ndani yao. Wanajitia moyo Mungu yupo na Mungu hayupo. Mungu hawezi kuwa mahali kuna miungu mingine. Sema amina. Bwana asifiwe. Hawezi. Maana hata hiyo nguo yako inaweza kuwa ni Mungu wako, mwili wako unaweza kuwa ni Mungu wako, na Mungu hawezi kuabudiwa mara utukufu wake hawezi kwenda kwa vitu vingine. Sema amina. Chochote unachokithamini kuliko Mungu ndicho ndicho Mungu. Haleluya. Sema amina ya Mungu. Sema amen ya Yesu. Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa, yaani zile mambo ambayo tulizifanya before tumemjua Yesu. Kwa hivyo tukishamjua Kristo ametununua, sisi ni watoto wa Mungu, ni watu wa mbinguni, ni raia wa mbinguni. Ndio maana dunia ikitaka kutupiga na tushindwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana aliye na Yesu kweli, watu wanakufa na magonjwa ya kuambukiza, yeye anampata hapo hapo, haguswi. Sema amina. Kunatokea hatari mbaya, lakini unakuta bado yeye yuko anaishi. Kunatokea njaa anakula na sasa, kwa sababu raia wake ni wa mbinguni, uchumi wake uko mbinguni. Wakati njaa imekuja, yanaitana, malaika wanatumana. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako halo. Mwambie tena halo. Kitabu cha Warumi chapter 8 verse 5. Nikwambie ukweli. Wakati wote ulipompa Yesu maisha, Yesu alikujaza na Roho. Sijui ulijazwa na nini. Kwa sababu kuna watu walikuja kwa Yesu, nilikwambia watu wengi wanapokwenda kwa Yesu mara nyingine hawapatagi Roho Mtakatifu ndani yao, wanapata Roho Mtakakitu. Kwa sababu walisikia ukija kwa Yesu utaenda ng'ambo, utanunua gari, utapata vitu vya hapa duniani. Kwa hivyo hata kama waliongozwa swala toba wakasema Bwana Yesu nakupokea, ndani ya mioyo yao hawakutubu. Walimaanisha na kupokea ili unisaidie nipate gari. Sema amina. Ili nipate nyumba. Lakini kuna mtu alizaliwa mara ya pili, alimpa Yesu maisha akitubia dhambi zake, akimwambia thank you Jesus, umekuja kwenye maisha yangu, asante Yesu, asante kwa kunisamehe Baba. Sema amina. Anatembea akiwa anasikia mzigo umeondoka. Sema haleluya. Maana dhambi zikishaondoka, mizigo yote ilikuwa imebeba ya laana, takataka zote zinaondoka. Maana wakati wote unapookoka ndio Roho Mtakatifu anapata nafasi ndani yako. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kukusaidia kushinda. Sema amina. Soma mtumishi.
Tasoma Warumi 8 mstari wa 5. Kwa maana wale wafuatao mwili
Biblia inasema wale wafuatao mwili wanafikiria mambo ya mwili.
hufikiri mambo ya mwili,
Kwa hivyo ukiona unafikiria mambo ya mwili sana, kitu cha kwanza huna Roho Mtakatifu. Tuendelee tusikie.
bali wale wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho.
Wale waifuatao Roho hufikiria mambo ya Roho, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, na nia ya Roho ni uzima na amani.
maana nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Nia ya mwili, nia ya mwili, kwa sababu mwili uliumbwa kwa udongo na udongo unapenda mahali ulitoka. Sema amina. Si useme amen. Amen yenye afya jamani. Nisikilize. Mwili unapenda mambo ya hapa. Ndio maana ilibidi Yesu akufe, atumie gharama ili in spiritual, yani katika mambo ya kiroho, nguvu ya Mungu iumbike ndani yako ikusaidie.
Hata kama bado uko kwenye mwili, lakini Mungu anakubadilisha, unaanza kuishi katika roho. Sema amina. Endelea tusikie.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Kwa sababu mwili hauwezi ukatii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii wale wanaofuata mwili.
wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza.
Ndio maana hata Waisraeli walipewa sheria ya mwili, lakini haikuwasaidia. Sasa hivi tuna sheria ya roho wa uzima. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Ambayo hiyo roho ikiwa ndani yako ndiye atakayekusaidia kushinda yote. Kwa sababu ukiwekewa sheria ukiambiwa usifanye dhambi ni kama mtoto. Ukiweka kabati pale, alafu umwambie mwanangu sio unafungua hii room hapa. Huyo mtoto akakutime umeondoka ataka kufungua. Kwa sababu sheria inaleta dhambi. Maana mwili unapenda mambo ya hapa duniani. Sema amina. Lakini roho wa uzima akiwa ndani yako automatically unajikuta unamtii Mungu. Haleluya. Tuendelee pastor.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, lakini mnaifuata roho.
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Mtu yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo. Kwa hivyo ukiwa unakaa hapo na umeokoka na huna Roho Mtakatifu, roho wewe si wa Mungu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndio wa Mungu. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu ana take over maisha yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Unajikuta unafanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya, na yale ambayo ulikuwa unafanya unajikuta unayaacha. Maana mambo ya kimungu usingeweza kuyafanya kwa sababu ulikuwa katika hali ya kimwili. Lakini wakati unampa Yesu maisha, anakuexchange. Sema amina. Unakuwa raia wa mbinguni, tabia zako za kale zinaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka tunajifunza tabia, zijue tabia za mtu wa nini? Wa mbinguni. Sema amina. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni wa mbinguni tabia yake ina exchange. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hello. Kwa hiyo tukitaka kufuata mambo ya mwili, maana yake tunataka kufanyaje? Tunataka kukufa. Hebu soma kile kitabu tumeweza kukisoma. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15:47. Ndio nikuonyeshe ukiona bado unapenda mambo hapa duniani, bado unaishi katika mwili. Na ili nguvu ya Roho Mtakatifu izidi kufanya kazi ndani yako, tamani kufunga na kuomba, tamani kulisoma neno siku zote, mwili wako utakufa, roho itakuwa hai. Sema amina. Maana mwili ukiwa hai, mbingu huwezi kwenda. Sababu mwili utafanya mambo ya wapi? Ya hapa duniani. Hebu soma tusikie.
Tasoma Wakorintho wa kwanza 15:47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo.
Kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni.
Kama alivyo yule wa mbinguni.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Kwa sababu ulizaliwa katika na mtu wa udongo, kizazi cha Adamu, ukafanana naye, tabia zako zikawa za dunia, ukawa mzinzi, ukawa mwizi, ukaenda kwa wachawi, ukawa mlevi, wengine walikuwa wauaji, wengine mambo ambayo walikuwa wamefanya, wengine hata kushuhudia inakuwa ni ngumu kuyasema. Lakini Yesu alipokununua akaondoa ile sura ya kwanza, akaweka sura yake. Sema amina. Akaondoa sura ya mwanadamu wa kwanza, akaweka sura yake. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha First Peter chapter 1 verse 18, Biblia inasema kwamba hamkununuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu, bali mlinunuliwa kwa damu ya Yesu. Anasema mtoke katika mwenendo usiofaa mlioupokea kwa wazazi wenu. Tulizaliwa tukakuta wazazi wetu ni wachawi, tukakuta wazazi wetu ni walevi, wazazi wetu ni wauaji, wazazi wetu ni wazinzi, tukabeba tabia zao, maana tulizaliwa katika hali ya udongo. Sema amina. Maana mwili unapenda mambo ya wapi? Ya hapa. Lakini wakati Yesu alikununua, akakuexchange, akakupa kitu kinachoitwa uwezo wa kufanyika mwana. Hii nguvu ndio inakubadilisha. Sema amina. Sasa ukishapewa uwezo wa kuwa mwana, ile tabia inabadilika. Hutaipenda tena dunia, maana ukipenda dunia unakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Sema amina. Mtu ambaye anaipenda dunia hawezi akampendeza Mungu. Lakini mtu ambaye anampenda Mungu ataishi kulingana na tabia za mbinguni zilivyo. Sema amina. Hata sengenya tena, hata vaa uchi tena, hata kuwa mlevi tena, hata kuwa mwizi tena. Sema amina. Bwana asifiwe. Hata divorce tena kwenye ndoa. No.
Hizi divorce tunaona kwenye ndoa na matatizo kwenye ndoa ni kwa sababu watu mioyoni mwao hawajabadilishwa. Lakini mtu ambaye amebadilishwa ndoa yake haiwezi kuvunjika ng'o, never. Yesu hajawahi kufa akabaki kwa kaburi, alikufa na akafufuka, ndiye atupatie kushinda. Si useme amen? Ndio maana kitabu cha 1 John chapter 5 verse 4 inasema kwamba mtu ambaye amezaliwa na Mungu yeye anaishinda dunia. Maana kuishinda dunia ni huku kuwa na imani ya kwamba Kristo yuko ndani yetu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati alikununua ukazaliwa mara ya pili, akakutoa katika mwenendo usiofaa uliopokea kwa wazazi kuanzia Adam mpaka kwako. Akaondoa ule mwenendo wa kwanza, alafu akaweka tabia nyingine. Sema amina. Mimi naambia kina dada, hata hizi skati mnavaa zinafika hazitakiwi. Skati inafaa ifike hapa. Mwambie mwenzako hapa. Kuna nguo fulani niliona dada amevaa nikafurahia sana. Jumapili uivae niwapatie watu example. Mwingine akaniambia nimeona dada amevaa nguo ya Kiislamu, nikamwambia nani alikwambia ni ya Kiislamu? Waislamu wanajua kujiheshimu, tofauti walionao na wao na sisi, wao wanaheshimu nje lakini ndani hawaheshimu. Lakini Mkristo anaanza ndani, nje kunaleta matokeo. Hiyo ndio different. Sema amina. Ndio maana hata Wakristo wengine kuna ambao ni pretenders, wanaweza wakavaa vizuri, wanaweza wakaongea vizuri kama malaika. Akakuja akaniambia najua Bwana Yesu ni mzuri. Siku moja mama mmoja alitembelea kwa nyumba yetu. Huyo mama alikuwa rafiki yangu na mke wangu. Na mke wangu pia alishawahi kaa kwake. Huyo mama ukisikia vile anatoa ushuhuda. Na akituombea, siku moja akaja hapo nyumbani kwetu akatuombea mpaka analia machozi. Roho Mtakatifu akaniambia no, hii maombi ni ya unafiki. Alafu mwachane unakuta anajipanguza machozi yamejaa. Sasa wewe ukiwa huko rohoni utasema nimeombewa maombi mpaka unasikia siwezi mwacha hivyo, lazima nitoe sadaka. Sema amina. Lakini ndani yangu nikasikia hapana, huyu dada hayuko sawa. Nikaanza kuambia mke wangu hapa, huyu dada hayuko sawa. Wakati nikamwambia wengine hapo kina kamili, nikamwambia huyu dada hayuko sawa. Huyu dada hapana. Hata kama naomba, kama unasikia kama mpaka paa inaanguka, but for me no. Nikaambiwa mimi napenda kuhukumu sana. Nikasema ngoja. Bwana asifiwe. Nikiwa natembea tembea siku moja nikakutana, nikapeleka TV yangu kwa rafiki yangu mmoja, nimepeleka TV aitengeneze. Nilipopeleka TV akaniambia, Pastor, bahati nzuri huyo mdada hakuwa mshirika wetu kanisani, alikuwa na kanisa yake nyingine. Sasa ule jamaa akaniambia, Pastor, unajua dada fulani? Nikamwambia yeye. Akaniambia ndio maana mimi siwezi kuokoka. Naipenda kutoitoiki sana. Pia alinihata. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Alafu mimi nilikuwa jeuri, nikamwambia sikiza, acha ujinga. Wokovu si wa watu, wokovu ni wako. Kwa hivyo hata kama kuna mtu ameenda wrong, hiyo haibadilishi kwamba Yesu ameokoa. Sema amina. Akaniambia siwezi okoka hata mfanyeje. Na aliongea na usudaniano mbaya sana. Akaniambia fanya, niliwaona ukifanya mapenzi kwenye gari na mtu fulani. Na mimi mtu nilikuwa namjua lakini sikuwa najua kama anakuwa na gari. Sijui alikuwa anasema alikuwa kwenye gari kwenye nyumba yake akawaona wakiwa kwenye gari. Sikumbuki vizuri. Mimi nikasema lazima nitaenda kumuuliza tu. Lazima. Mimi nikafunga safari nikaenda nyumbani kwake. Maana yule jamaa aliponiambia mimi sikusikia raha. Nikamwambia mama, unajua mtu fulani? Akaambia yeye. Anakujaga kwako yeye. Anakuja kufanya nini? Kwa nini umeniuliza? Nimekuuliza kwa sababu namjua huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambiaga umeokoka, kwani lazima kila mtu ajue nimeokoka? Maneno ya majibu yake yakaniambia tayari. Sema amina. Nikamwambia wokovu lazima uwe hadharani. Biblia inasema kwamba huwezi washa taa ukaiweka chini ya kiago. Lazima uweke juu kila kitu kionekane. Kwa hivyo lazima utangaze wokovu wako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia alishakuomba, akaniambia yeye, akaniambia lakini bado mimi na nikamwambia okay. Lakini mwanadada sikiliza. Sasa alipokataa, kesho kutwa yake akakuta jamaa ako naye pale amemshikilia jamaa anataka kukojoa maana amelewa. Nikasema si kila mtu anayekuja na kuombea, tembea na roho. Biblia inasema asiyekuwa na roho wa Mungu si wa Mungu. Maana ukikosa roho wa Mungu hauna Mungu ndani yako. Sema amina. Maana Roho Mtakatifu kupatia taarifa ndio data yako. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ndio data. Mwambie mwenzako bando inakuwa imeisha ama inakuwa saa zote.
Bado inakuwa inaisha ama iko sawa sasa?
Yesu ndio bando letu.
Bado.
Haifai kuisha. Saa zote inafaa iwe linasoma. Ukifanya hivi inateremka tu. Sema amina. Ukiona ina lock, elewa kuna mahali kuna tatizo. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Petro wa kwanza chapter 4 verse 1 verse 4. Nitamalizia tu kwa sababu nataka kwenda. Somo ni kubwa. Naomba Mungu wiki hii ufanikiwe kwenye maombi, kwenye Ibada sana, alafu tutaendelea na hiyo somo kwa njia kubwa. Nitabidi nije nilianze tena mwanzo. Hii nimekimbia haraka haraka kwa sababu ya kule ninakokwenda. Hebu soma tusikie.
Tutasoma waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa kwanza.
Aha.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, nyinyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Kwa kuwa Kristo Aha. Ninyi nani?
Kwa maana yeye aliteswa katika mwili, amechukuana na dhambi.
Ngoja. Chapter 1 verse 4. Go please. Verse 4.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 4.
Aha. Aha. 1 mstari wa 4.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu.
Aha. Mbona inaenda wrong time? Mimi sijui kwa nini. Ama hebu soma 4 mstari wa kwanza.
4 mstari wa kwanza nasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili, nyinyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Aha. Aha. Wacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha First Peter, ngoja nitakuonyesha. Umesoma chapter 1 verse 4. Hebu jaribu hapo tusikie. Sio hiyo. Endelea. Hebu soma tusikie.
1 mstari wa 4 inasema tupate urithi.
Ngoja. Yeah, waraka wa pili wa Petro, sorry. Chapter 1 verse 4. Chapter 1 verse 4. Waraka wa kwanza wa Petro chapter 1 verse 4.
Nitasoma waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 4.
Aha. Aha.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno
Aha. Ametukirimia ahadi kubwa mno Aha.
za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Aha. Tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kwa hivyo tunavalishwa tabia za kiungu kule tulikowekwa, kule ambapo baba yetu ni Mungu. Sema amina. Kwa sababu mtoto ni sawa na baba yake. Wamama mkizaa hapa, ukiwa mume anaenda kwa kioo anaangalia kucha ya mtoto, anaangalia kwake, anaenda anaangalia sura, anavua kiatu, anaangalia kidole chake cha gumba, anafuata cha mtoto, anaangalia mjue. Na unajua kama kuna maprofessional kwa hii dunia, wamama ni maprofessional sana. Wamama ni very expert, I tell you. Mke wako anaweza kukumonitor wewe mwanaume, lakini wewe huwezi kumonitor mke wako. You can't. Wewe omba tu Mungu alinde nyumba yako. Mwanamke kumjua, usiniambie Beni unajua bibi yako, haumjui. Mwambie jirani yako, wewe pastor nani ndugu yangu Kelvin, usiwahi kuniambia unajua mke wako. You don't know her. Kwa nini mwanamke huwezi kumjua? You can't. Hakuna mtu ana akili kama mwanamke, mwerevu kuliko nyoka. Anaweza akakufanyia vitu usivyovijua wewe, lakini wewe ukifanya anajua. Wangapi wanajua nasema kweli? Anaweza kukumonita ukajificha wapi akakumonita, akiamua kumonita anakupata, lakini wewe huwezi kumonita mwanamke. Ndio maana unaweza ukalea watoto wasiokuwa wako na unaona kabisa mnafanana, hata unatembea unajisifu. Na anakupeleka speed, lete pesa ya karo, harakisha wewe mwanamume gani, mwanamume suruali, na anajua kabisa wazi mtoto si wa kwako. Usicheze. Wamama mimi ni professional, lakini but now professional wenu uko kwa Mungu. Sema amina. Mwambie mwenzako usicheze. Wanaume mpo? Eti mimi napenda mke wangu sana. Hujui, you can't. Mke wako alivyo na sura yake leo, kesho atakuwa na nyingine. Wanawake wanabadilika every time. Kwa hivyo lazima, ndio Biblia inasema tuwe na akili ya kukaa na wao. Sema amina. Wana akili. Niliona pastor mwingine akihubiri jana akasema mwanaume anahitaji mwanamke anahitaji mwanaume ili afanikiwe, lakini mwanaume anahitaji mwanamke ndio afanikiwe. Kwa hivyo heshimu mke wako. Sema amina. Akiweka akili yake panapofaa mambo yatakwenda vizuri, lakini akiweka kule kwingine utaitana. Na kile kitafanya asiweke akili yake kwingine ni wewe vile utamtreat. Sema amina. Vile utamjali, vitu vile utaonyesha upendo kwake, vile utaonyesha kwamba ni wa thamani kwako. Adam aliacha bibi yake akiwa peke yake, ndio tatizo lilitokea pale.
Kama Adam asingeacha bibi yake, wangefaa wakuwe pamoja, shetani asingezungumza naye. Mimi kuna swali nauliza kwenye Biblia, wakati shetani alikuwa anaongea na Adam na Eve, Adam alikuwa ameenda wapi? Huyu jamaa alikuwa ni tangatanga. Sasa akitangatanga huko, shetani akapata nafasi akaongea na bibi yake. Kaa na bibi yako mzuri, shetani asipate nafasi. Sema amina. Mwambie mwenzako elewa hiyo kama ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 29, nimalizie hapo. Hiyo tutajifunza siku nyingine ili somo, alafu nitalipangia kwa namna ambayo litakusaidia sana. Sema amen. Umebarikiwa. Mwambie mwenzako, hebu niangalie vile umekaa. Wamama, Mungu awasaidie. Vijana, kizazi chenu cha leo, God awasaidie sana. Mbingu ni ya watu wachache na imepimwa. Na ukitaka kuingia hapo lazima ukatae nafsi yako wewe mwenyewe. Sema amina. Mbingu si hapa duniani. Wacheni vile mmejaa makanisani, nataka tumwambie pokea, pokea, pokea. Kupokea ni kuliishi neno. Ukishaliishi neno already umepokea. Sema amina. Hata uhitaji maombi. Mwambie mwenzako hata utajiri hauhitaji kuomba. Mwambie ni nature yetu. Wangapi wanaamini utajiri nature yao? Sema amina. Mwambie mwenzako ukose kuwa tajiri utaniona. Lazima utajiri ukifanikiwa ndani kwa utajiri wa rohoni, wa mwili ni automatically. Sema pastor.
Tutasoma Waefeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hata maneno mabaya yasitoke kinywani mwenu. Yaani mtu ambaye ameokoka, aliokoka, hata kuongea kwake kuna bariki. Wacha nikupe siri moja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa, nimalizie na hii shuhuda. Nimesema somo sijalimaliza, taendelea next week. Sema amina. Rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anadaiwa na mama mmoja pale Gikomba, wakati nilikuwa nafanya biashara pale. Sisi tulikuwa tujaokoka. No? Sasa yule mama alikuwa anamdai huyu jamaa. Alafu huyo mama anakuja, jamaa anamjibu vibaya. Anamuongelesha vibaya. Lakini yule mama anamwambia usijali. Siku moja Mungu atakupa tu utanipatia. Anaenda. Siku nyingine tena jamaa anamuongelesha. Mimi nikakaa hapo nikasema, mbona mama anaongelesha huyu jamaa vizuri na huyu jamaa anamuongelesha vibaya? Nikamwambia rafiki yangu, huyu mama anakaa kama mtu ameokoka, ni kama mlokole huyu. Na unajua sijaokoka. Sema amina. Vile na, yaani unaongea vibaya, yeye anaonyesha humble. Siku nilikuja kuokoka, nilikuja kujua yule mama kaokoka. Unajua ukiwa hujaokoka huwezi kujua mtu ameokoka. Unakisia tu, labda umuone akishuhudia. Sasa wakati nimekuja kuokoka ndio nakuja kupata na yule mama, kumbe na yeye ameokoka. Nikaenda nikamfuata rafiki yangu nikamwambia, kumbe yule mama ameokoka kweli. Kwa hivyo hata maneno yako, hata mtu akikukosea, akikuongelesha vibaya, hupasi kumjibu vibaya. Hupasi kuonyesha hasira kama mtu wa dunia. Hupasi kuongea maneno machafu, hupasi kuwa msengenyaji, hupasi kuwa kwenye nyumba za umbea. Sema amina. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Umezaliwa mara ya pili, tabia zako ni za mbinguni. Sema amina. Kwa hivyo hata maneno yako yawe ya, hata wakati unagombana, wanawake wengine na wanaume wengine wakigombana, mke wake mwanamke hata haangalii pale anatolea neno. Yaani saa nyingine wanaume, ukiona mke wako amekuudhi, wewe ulikuwa huna akili. Ukijua mke wako anarukaga ovyo na umekasirika, unajifanya tu umecheka na unaenda. Sema amina. Maana unaweza muuliza kitu akakujibu mbele ya watu, hata hapimi maneno anayozungumza, yanachomoka tu. Mpaka mtu anasema kama wokovu wangu ni wa hawa. Si hakuna mtu ameokoka. Na kuna watu wanaamini 100% hakuna wokovu kulingana na tabia za wale waliookoka. Kumbuka kuna tabia za mtu wa mbinguni na tabia za mtu wa duniani. Sema amina. Tabia za mtu wa mbinguni, anavyoongea, anavyovaa. Hawezi akavaa nguo refu akija kanisani kule nje avae miniskirt. Hawezi. Kristo aliyeokoka kweli anaonyesha nidhamu na nyakati zote, maana mwili wako ni mali ya Mungu. Sema amina. Sema mtukuze Mungu katika mwili. Najua hapa ninaongea na watu, lakini kule utakuta wamevaa vichupa. I know umekaa hapo na unajijua. Endelea kukaa hapo. Moto wa Mungu hautauepuka. Uko tu. Mimi niko hapa kukusaidia na Mungu hakulazimishi kumfuata. Ni maamuzi yako. Sema amina. Pia sitaki usije kutusumbua hapa tukutoa mapepo kila wakati. Nimesema sitaki. Mwambie jirani yako wewe.
Tutapambana na wale ambao tunajua wamemshika Mungu, tutang'ang'ana mpaka Mungu atakapo simama na wao. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Kwa hivyo wapendwa, msipende vitu vya msipende ulokole wa kuambiwa unaenda ng'ambo, unapata mali, unapata nini. Mali tutapata lazima. Sema amina. Tukishampendeza Mungu, Mungu akipendeza na sisi, anaachilia neema, anaachilia kibali, anaachilia mvua. Sema amina. Mvua ya baraka itanyesha nyakati zote, hakuna siku Mungu atakatisha. Maana mbingu zinasema huyu ni wetu, na mvua inatoka wapi? Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu. Inamisha uso wako. Baba, asante nakushukuru kwa sababu ya kibali hiki na neno hili ambalo tumefunzana wakati wa asubuhi tukijiandaa katika ibada ambayo inakuja. Na wabariki watoto wako ambao wamesikia hili neno, ili neno likapate kuwa mbegu katika mioyo yao, likazae matunda. Msaidie yule ambaye Mungu hawezi akabadilika na bado amekuwa na moyo mgumu, mpe moyo wa nyama ili akabadilike, maisha yake yabarikiwe. Kuna watu wanapitia shida, kuna watu ambao mapepo yamewavamia kwa sababu ya kutokulikubali neno lako, lakini Mungu anapokubali, hebu wafungue na waponye ili washuhudie matendo yako makuu. Na wabariki watakatifu wako Mungu ulionunua kwa damu yako, waweze kuishi maisha mema, wapendeze watu na wakupendeze wewe. Hata Yesu ulipokuwa hapa duniani, neno lako linatuambia kwamba ulipendeza Mungu na pia ukapendeza wanadamu. Mungu asante, maana ninajua wanapokuwa wamesimama katika neno lako, Mungu anaweza wakapitia hata katika vita vingi, lakini wewe utawapigania kwa sababu wewe ni Mungu wao. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki Mungu, wainuliwe na watunzwe kwa nguvu zako, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tuseme amen.